Members Mabolakho, members Mabolakho, members Mabolakho. Siku ambao ninaombea sasa wananchi ambao wanatoka Mumias East Constituency, wananchi ambao wanaongozwa na Peter Salasya yule ambaye sasa siku hizi anaspank wanaume mashavu sasa. Thank you so much. Thank you so much Mheshimiwa, allow me nikuite Kenya Prisons kwa sababu sasa unarekebisha na haki. Mwanaume nakuambia alitandikwa tu kofi ile ya kichiki chiki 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 pa kitu bana, mpaka tu ilikuwa na yumba yumba kama haga za Vera Sidika, mpaka nikasema why. Mwanaume nakwambia this time round mpaka aliahidi hata yeye mwenyewe alijiambia kwamba hawezi rudia. Sasa ukiambiwa kaa chini, keti, eh? Stand up, simama. Kwani sasa mnafunzwa aje mara ngapi? Sit down, unakataa. Sasa una expect hata mimi ingekuwa mimi ni sweep sasa ningetwangilia sasa chini proper, sasa ni kama naangusha gunia ya viazi eh. Anyway, I'm not inciting anything, ni vile tu sasa najaribu sasa kutoa maoni yangu. Thank you Mheshimiwa Peter Salasya, rekebisha. Rekebisha sasa, nimelia rais sasa this time round wewe sasa umekuwa sasa ni kama ni carpenter sasa ni kuwanyorosha proper na kuranda roho zao vizuri sana. Thank you so much wale ambao wanaleta shida, shughulikia wao sasa ni kama ni first aid mheshimiwa. Thank you so much. That's why ningependa kuambia kwamba Kenya ni nchi ingine ina mambo. Kenya ina mambo sana eh. Msichana atasema kwamba sasa maisha yake yote sasa yeye hawezi lala sijui na chali ambaye amesota. Aende kulala Airbnb alafu asubuhi akiamka anajipata hapo Mui. Ni sawa. Na ni masasi naomba na.